Baada ya kuwa na matokeo ya kutoridhisha mwishoni mwa msimu wa mwaka wa 2014 kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini, mkufunzi wa Ushuru FC Ken Kenyatta ana kibarua kigumu cha kuhakikisha kwamba kikosi chake kitakuwa ni chenye kufaulu mwaka huu. Na kama anavyoripoti mwanahabari Moses Wakhisi, kikosi cha Ushuru FC kinatia makali yao ama kinajifua ikiwa ni kutia kikipania kufanya vyema mwaka huu.
Mkufunzi mkuu wa Ushuru FC Ken Kenyatta na ari ya kumakinisha kikosi chake kitakachoshiriki kwenye ligi kuu ya kandanda msimu ujao. Ushuru ilikosa kumakinika mwishoni mwa msimu mwaka jana, na baada ya kupoteza mechi 10 za mwisho mtawalia ikamaliza katika nafasi ya 12 kwenye jedwali.
Yeah, last year I think I did everything, but what I didn't have is the experienced players, of which I've told you I have now. I want to make sure to ensure that the first match I've got to get 3 points.
Timu hii imesajili wachezaji wenye uzoefu ikiwemo aliyekuwa kiungo wa AFC Leopards Eric Masika pamoja na Charles Okwemba. Isitoshe, mshambulizi Paul Odhiambo kutoka Western Stima na beki David Mwangi kutoka Mathare United wamejiunga na kikosi cha watoza ushuru.
Tuna wachezaji wazoefu na najua watatusaidia sana.
There are new faces in terms of in the team, but they are not new faces in the Kenya Premier League. So the only thing is this, that I want this case to have that coordination and that bond.
Huku upinzani ukikusudiwa kuwa mgumu katika msimu wa mwaka 2015, Ken Kenyatta anasalia kuwa na matumaini ya kubeza-beza wapinzani wake.
My main target is to win one game, the first game. That's my main target. Yeah, where I'll be, it's only God knows.
Msimu wa mwaka huu unakusudiwa kung'oa nanga baadaye katika mwezi wa Februari. Ushuru FC iliwaridhisha wengi mwanzo wa msimu wa mwaka 2014, na sasa baada ya wao kuwasajili wachezaji wapya, ari yao kuu ni kufanisi mwaka huu. Moses Wakhisi, KTN Michezo.